E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady. Zari bwana, na yeye ameweza kushuhudia pambano la Paul versus Tyson au Mike Tyson na Jake Paul siku ya jana, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinafuatiliwa dunia nzima ni hili pambano na lilikuwa linarushwa live kupitia Netflix. Unaona bwana. Kwa hivyo moja kati ya pambano safi makini ambalo lilikuwa na mashabiki wengi kweli kweli. Kila mmoja alikuwa anatamani kuona uwezo wa Mike Tyson wa sasa akiwa na umri wa miaka 58, anaelekea kuwa mzee kabisa na Jake Paul ambaye ni kijana mwenye umri wa miaka 27. Nani ambaye atatoka kinara? Na by the way, Jake Paul ameweza kumpiga Tyson kwa pointi. Kwa hivyo Jake Paul ameibuka kuwa mshindi dhidi ya Mike Tyson. Naona bwana, na wote wameondoka na kitita. Jake Paul ameondoka na zaidi ya bilioni 150, 106 za Kitanzania, ambapo Mike Tyson ameondoka na bilioni kama 50 na kitu za Kitanzania. Kwa Mike Tyson amechukua nusu ya pesa ambazo amezichukua Jake Paul, lakini kiukweli watu wengi wamemsifia sana Tyson kutokana na uwezo wake ambao ameuonesha japo umri wake umekwenda. Unaona bwana, lakini kwa upande wa Zari na familia yake kiukweli wamekuwa disappointed sana baada ya Mike Tyson kuwa ameshindwa hili pambano. Kijana wake Rafael anasema ngumi za Mike Tyson zilikuwa ni za kizembe sana, alikuwa anapiga kama hapigi. Kwa hivyo Rafael anasema ni kama wamempotezea muda wake, lakini pia Tifa, Nilani na Zari Boss Lady pia wote wanamlaumu Mike Tyson kwamba hajawatendea haki mashabiki zake. Wanaona bwana, so tuangalie jamani hapo video.
This one, there you go. Love you too.
It's about time. It's about time.
Huh?
You mandate. Yo.
Just chilling, waiting for Mike Tyson and Jake Paul to pop up.
Yeah.
Boxing, probably that'll happen to you.
Nah, I have a whole lot of high blood pressure right now from watching this.
That's Vaseline. Huh? You know.
Netflix is crashing. Trying X. There's a link on X also crashing. Yep.
Okay. At first, I thought he was going like this. He kept on going backwards and forward. And then Jake Paul kept on trying to hit him. But he didn't want.
So Jake Paul was throwing jabs. What did Mike do?
Yeah, he just kept on going behind like this. And looking around the whole time.
Just wasted her whole time.
But then he just did
Like, I woke up in the morning for this. She shouldn't have woken me up.
me too.
I know.
So at first I saw Mike on the floor when we first saw it. And then he went around Jake Paul many times. I'm like, what's wrong with this guy? He is 58, still boxing. But he doesn't box them. They box him. I don't know why he does boxing. If he doesn't box when they box.
How is he supposed to box? You want to show me? Okay, one more time. One more time.
Like this. On the whole stage.
So that's Mike Tyson going around. And then Jay's doing what?
Just like this.
Ah, dude. Yeah, it is what it is. They just wasted our time.
Just wasted our whole time.
It was a money fight. I think they just wanted to make money. So, and they did.
But no fighting.
Nah, the punches were weak.
You guys so old.
Then I saw that the end they even started doing this. And I was like,
That was it. Nah. Staged.
just wasting our time here at the end of the day.
And then
This one, thanks, yeah. Love you too.
It's about time. It's about time.
huh? You remember it? Yo. Just chilling, waiting for Mike Tyson and Jake Paul to pop up.
Yeah.
Boxing, probably that'll happen to you.
Nah, I have a whole lot of high blood pressure right now from watching this.
That's Vaseline. No? You know.
Netflix is crashing, trying X, there's a link on X, also crashing. Yep.
I thought he was going to punch me. He kept on going backwards and forwards. And then Jake Paul kept on trying to hit him. But he didn't want.
So Jake Paul was throwing jabs. What did Mike do?
Yeah, he just kept on going behind, like this. And looking around the whole time.
Just wasted her whole time.
But then it just get
Like, I woke up in the morning for this. She shouldn't have woken me up.
me too.
I know.
So like first I saw Mike on the floor when we first saw it. And then he went around Jake Paul many times. I'm like, what's wrong with this guy? He is 58, still boxing.